Kushuhudia mambo ya aina hiyo kwenye nchi moja jirani? Do you know, kwanza tu huwezi kwanza mji huu tu harufu yake ingekuwa hivi. Unajua damu ya binadamu ilivyo? Wanaongelea tu elfu ngapi, si laki ngapi. Guys, tuwe makini, there is an economic war hapa kwenye nchi yetu hapa. I'm sorry if I've been emotional, lakini I'm just trying to wear the shoes. Najaribu kuvaa viatu hivyo kwamba look how watu wanafanyaje celebration za jambo la aina hii. And then na sisi kwa nini tunataka kupiki hiyo? Imagine kila mmoja aliyeguswa na jambo hili at a very family level, at a very family level, na akaenda kumhifadhi mtu wake, huku nako akaenda, huyo naye akaenda. Kumbukeni kwa mfano MV Bukoba, ilipotokea jambo la MV Bukoba, kwa wale waliokuwepo, yani muwe shuleni, muwe wapi, kwa hiyo meli moja, kila mtaa hawa watu wanaonesha hectares and hectares eti kwamba hey, guys, let's be sincere. We admit kuna jambo, loss of lives has happened, lakini let us respect ubinadamu and let us respect families, familia tuheshimu, tuwape break familia zilizopata madhara. Kama kuna eneo moja mbili tatu ambayo ina bado iko na concern, nadhani bado na lenyewe linatakiwa lifanyike kwa heshima, sio kwa celebration, sio kwa sherehe. Wengine wale wanaotaka iwe sherehe wana jambo lao wanalolitaka. Wale wanaotaka iwe sherehe wana jambo lao wanalotaka. Mimi ningetamani kuweka star sana tunapoongelea jambo ambalo linahusisha maisha ya mtu mmoja, hizo families. Na kwa sababu tume imeundwa, tutoe nafasi hiyo, tutoe nafasi hiyo ili tupate mambo ambayo ni ya uhakika. Tutoe nafasi, tusiende na wale wanao wenye jambo lao.